Eyo ni aje, call me professional info quick tena Muhawa Hunter aka Gifted Tanzania talented presenter all the way kutokea Gen Talk ya 92.5 Mjini FM Zanzibar na Dar es Salaam. Bana, niko hapa kwanza kutoa shout out kwa wana hip hop wote nchini Tanzania kwa hiki ambacho kinaendelea mwaka 2026. Naona kabisa huu ni mwaka wa hip hop. Yani ni mwaka wa muziki wa rap hapa kibongobongo. The way vile tangu mwaka tumeanza mpaka sasa hivi movement ambazo zinaendelea. Big shout out sana kwa brother Azma Mponda kupitia Aznas, tumeona project zinatoka, alafu ni classic kabisa, yani watu wanarekodi audio, watu wanarekodi video, vyuti vinavaliwa, yani suti zinakaa, video kali, ni uwekezaji mkubwa sana. Nilimsikia brother Azma Mponda amezungumza kwamba ana invest hela yake, lakini pia alikopa na akainvest kwenye sanaa, kitu kikubwa sana. Haya ni mapenzi, passion inampelekea huko, na hii ni faida kwake, faida kwa watu wa hip hop na muziki wote wa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia tumeona Weusi wamekaa kimya kwa kipindi fulani hivi, lakini this time around mwaka huu 2026 wamerejea tena, wameanzia kuachia project hii hapo, project kali inafanya vizuri, inspiration song. Tukiachana na Weusi, tukiachana na brother Azma, tumeona pia ndugu zetu wa Tukusa this time around pia wamekuja tena mwaka 2026. Tangu movement ya Tukusa ilianza imeendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi, pia imeongeza rebrand, au sio? Brand imekuwa kubwa, tumeona imetangaza uongozi kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini, lakini pia project zinaachiwa. Tumeona project ya Tukusa J Mo, tumeona brother Nash, au sio, Maalim Nash na wengine wanakuja. Hii ni kitu kikubwa sana. Mwaka 2026 nauona kabisa ni mwaka wa muziki wa rap au muziki wa hip hop nchini Tanzania. Tusiachie tu Bongo Flava iendelee kutawala hii game ya muziki nchini Tanzania, kwa sababu Bongo Flava tangu miaka hiyo wakina MB Dogg, wakina Mr Nice, wakina Dully Sykes mpaka sasa hivi wakina Diamond Platnumz, Ali Kiba na wengine kibao wanaitawala. Lakini hip hop kuna kipindi inakuja inafanya vizuri, alafu kuna kipindi inapotea, na imani ya kwamba mwaka 2026 hizi movement ambazo zimeanza mwendo ni mchaka mchaka, au sio? Tumeona pia End to End nako tunako Soldiers kipande cha Arusha pale, brother Vato Fido, brother Lodaizi na wakali wengine pia End to End imekuja na maproject yanaachiwa. So hizi movement ziendelee, ikiwezekana hata BOB Micharazo arudi tena huku kuwe kuna nako tunako hapa BOB hapa Tukusa hapa kule sijui watu gani watu gani, yani movement ziendelee, Aznas na vitu kama hivyo, ili 2026 iwe mwaka wa hip hop uendelee hivi hivi, ikiwezekana lije tamasha kubwa kabisa la hip hop, yani kama hip hop festival, vyovyote vile ambavyo litakaloitwa, ili lilete movement. So mimi niko hapa kutoa shout out kwa wadau wanamuziki wa hip hop au rappers aka MCs na kila mmoja ambaye ana feel muziki wa hip hop. Mwaka 2026 tumeuanza vizuri, so hizi movement zisiishie katikati, ziendelee. So media houses na kila mmoja ni mujibu wetu kusupport hizi harakati ambazo zimeanza ili kufika level nzuri. Muhawa wa Hunter kutoka Gen Talk Mjini FM, nimesimama kwa ajili ya kutoa shout out, au sio? Kaa umo.